Zetu sisi Wataita. Sasa hii wafikiri kama mimi mwanzo mimi mwenyewe mimi ni recovering addicted. Recovering yangu imetokamana na methadone. Nikaamua nirudi nyumbani, nimekuja nyumbani kulima, naambiwa eti mabwenyenye wamenyakua hapa, kwa hivyo muondoke. Nirudi Mombasa nikawe mwizi tena? Na recovering yangu inaendelea vizuri kwetu shambani. Hapa ni kwetu na hakuna mahali tutaenda. Watatuua hawa. Watatuua kwa sababu wildlife, sisi tumechunguza wildlife wanashirikiana na mabwenyenye kunyakua ardhi za wananchi. Hapa sio, hii sio mambo, nini mbuga ya wanyama. Mbuga ya wanyama iko huko na waya yatakiwa ipitie mahali ya stahili ipitie, sio kwa wananchi. Sisi tuende wapi? Tujazane tu mjini, uwizi ufanyike, na tumekuja kujitafutia riziki zetu wenyewe kwenye mashamba ya babu zetu. Hiyo haiwezekani. Na tena hawa viongozi wetu wa hii sijui 006 haswa mbunge na governor wamenyamaza, hakuna kitu wanafanya. Sijui wao pia tunashuku mbunge wetu anashirikiana na hao watu kuchukua ardhi za wananchi. Sasa hii nina ng'ombe zangu tatu, nina pikipiki yangu na maisha yangu yanaenda vizuri. Leo naambiwa nitoke eti sasa nirudi Mombasa. Hiyo yawezekana? Si afadhali waniue? Si afadhali waniue kuliko tena kurudi mahali nilitoka? Maanake hatuna mashamba mengine na mimi nazaa. Kumbuka nimeacha familia yangu kule na watoto watatu wa kiume, watakaa kule waharibike kama mimi baba yao nilivyoishi? Lazima nitawaleta huku waje waanze maisha. Na sasa nikiambiwa wanatolewa hapa, wale watakwenda wapi? Si ndio maana watoto wanarundikana mjini, uwizi unafanyika wakiolela olela, wakati matajiri wananyakua ardhi za watu. Na tena hii mambo ya ardhi hii yote inatokamana na nini? Kwa sababu ya nini? Ardhi upande wa pwani haswa Taita Taveta, mambo ya ardhi yana shida kwa sababu wazee wetu hawakupewa title deed. Ndio maana mabwenyenye wanachukua advantage kunyakua mashamba kwa sababu wanajua mashamba mengi huku hayakupimwa. Lakini mipaka iko iliyokuwa na wazee. Kuna sehemu ya Bura, kuna Beacons, kuna Marisechu, kuna Chawia, hivyo na hivyo inaenda. Kama Hilton aliuziwa na watu wa Bura. Beacon iko pale katikati ambapo ndo tutataka waya ipitie hapo, sio katika mashamba haya ya Marisechu, mashamba ya wananchi. Hiyo sisi hatutaki.
Boundary iko kule ndani. Hapo aligrab.
Lakini mkawaachia.
Ambapo tukawaachia tena bado wanataka kugrab hii nyingine. Na sisi hatuwezi kukubali. Sisi kwa kweli kabisa, sisi tunakubali hii kitu kama itarudi pale kwa boundary yetu ya Mwachapo scheme. Tutakubali wapitishe waya hapo. Lakini kwa sasa hii hatuwezi kubali wapitishe na hapa mashamba zetu. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.
Alafu na mimi pia Alafu na mimi nasema hivi, hii nchi nitaita na sisi ni Wataita na Wataita wanajua historia ya nchi yao. Mpaka wapaki uko huko ndani mwisho, mpaka wa Kenya na Tanzania hapo ndo kuna mpaka wapaki hapo. Hata hii waya iko hapa Kamtonga inaondolewa, maana iko kwa mwananchi pale. Haiko kwa haki hapo. Iko huko ndani.
Jina naitwa Leonard Mkongo. Mimi ni mzaliwa wa Sechu. Nimeanza kupambana hii vita tangu mwaka wa 97. Tukafanya kesi, watu 74 wakawa arrested. Tukaenda tukafaulu. Hilton walikataa kuja kotini. Koti ikaamua shamba ni yetu. Leo hii tunashangaa hawa Sarova wanasema hapa ni kwao. Na wamepata sahihi. Hata kama ungekuwa na nafasi ningempeleka mpaka mahali waliweka nini beacon yao. Waliweka 1913. 2013. Sisi tuliingia 1997, tuko hapa. Nimezaa watoto hapa, wengine wako secondary, wengine wako university. Je, mimi nitaenda wapi? Na nimejenga nyumba. Hawa kama wangejua hapa ni kwao, kwa nini hatukutolewa wakati huo? Tangu 1987 mpaka sasa hii. Watu wanagrabu, na wale wanagrabu hapa ni Sarova. Sarova ndio wanataka kugrabu, na mwenye kugrabu anaitwa Azizi. Na amekuja hapa akadanganya watu kwamba anaojengea nini? Wa White House, Greenhouse. Aliposema anajenga greenhouse, watu waliposhtuka wakaambiwa sisi hatutaki mradi wako, na hapo hapo ndio wakasambaratika. Kutoka hapo na wao wakatumia mbinu zao zile walitumia huyo Azizi. Akaja kapegi pale. Juzi hapa tulikuwa na waandishi wa habari, tulikuwa na nini, nikawaambia hii beacon imewekwa juzi, wakati watoto wangu wote walizaliwa hapa. Hivi sasa hii yote mpaka huko chini ni mashamba ya binadamu, ya wananchi. Sasa hawa itakuwaje wachukue shamba zetu? Leo hii tunafunga hapa.
Kama serikali ni kusikia isikie. Sisi hatutaki vita, lakini tunataka nini? Amani. Kwa hivyo na haki yetu irudishwe. Maana hatuwezi kuwa tunafanywa kama watumwa. Tunaenda kwa mawe huko, tunaenda kufanya nini mawe? Mawe huwezi kulima. Hapa kuna chakula. Hata hivi juzi wameanza kuachilia ndovu zao, wanatuharibia kila siku, hatulali. Sasa mimi nasema hivi, waondoke hapa na waache kufanya kazi hapa.
Jina yangu ni Charity Zige. Tunaongea kwa ajili ya kunyanyaswa haki yetu. Tunataka haki yetu sisi kama wananchi. Mashamba haya ni yetu wananchi. Na sasa tunaambiwa waya iwekwe hapa, wananchi tukose kulima, eti waya iwekwe. Ndio sisi wananchi tunakataa, na haki yetu ionekane. Nchi ni yetu hii, tuna watoto, tumekaa mida yote hiyo, tuna nyumba, tuna watoto, tuna wajukuu, tutaenda wapi? Ndio tunataka haki ionekane sisi kwa wananchi.
Naitwa Rose Mwagunga. Hapa Alia tumeingia, watoto tumezaa hapa hapa, tumewasomesha, wengine washamaliza university, lakini hapa tumeingia na tukiwa tunalima tupate angalau fedha za kusukuma watoto pale shuleni. Lakini ajabu imekuwa kwamba sasa hivi tunatolewa. Sasa tukitolewa tuende wapi? Hatuwezi kuishi juu ya mti. Si ni wao watu wakubwa wakubwa, si ndio wanasema watutoe? Wachukue ardhi yao hapa, ni yao. Lakini sisi hatuna haki. Sasa ya nini basi? Mungu kwani alituleta tukose haki hapa duniani? Si ni kila watu wana haki yao? Ndio maana tuko hapa, tunang'ang'ania hapa hapa ni kwetu.
Naitwa Mganga Mwandango. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Tumepata shida kwa hii mashamba. Kutoka huo mwaka 1997 tumefungwa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wapo. Na watoto pia nimezalia hapa. Sasa hii tunaambiwa eti kwamba tunataka tufungie waya pale ndani. Na wakitufungia waya pale ndani, hatutaishi pale ndani. Itabidi tu wakuje watufurushe na tuondoke. Sisi hatukubali. Kwa hivyo tuko hapa na tumeamua vile tumeamua, lolote ambalo litakalotokea sisi tuko hapa kwa mashamba yetu.